Sana. Mungu awabariki sana. Wapigeni makofi watu wa Mungu hawa. Watu wa kusifu na kuabudu. Mungu awabariki sana. Jamani, amina.
Haleluya! Jamani, haleluya! Hebu tusimame wakati huu. Tuko karibu kabisa kusikia habari njema za huyu Yesu. Yesu ambaye ametufanya tumekusanyika jioni ya leo. Yesu ambaye ametufanya tuwe wanadamu katikati ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi wakati huu nimlete mkurugenzi wetu mkuu ili atuletee mnenaji. Hebu tupige makofi mengi anapokuja mkurugenzi wetu mkuu, mchungaji na mwinjilisti Spear Mwaipopo. Haleluya. Amen.
Haleluya! Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana Yesu na nguvu zake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haya na ile ya kwetu, moto wa uinjilisti. Sitaionea haya. Haleluya. Leo ni siku yetu ya pili ya mkutano. Mwambie jirani yako, wewe ambaye umekaa karibu na huyo mtu, usinune. Wewe ukiona huyo uliyekaa naye karibu amenuna, chukua mkoba wako, hamia mahali pengine. Naomba basi kwa niaba yangu msalimie, mwambie yule mchungaji anakusalimia. Mwambie anakuambia leo ni leo. Shetani atakiona cha moto. Atajua kwa nini kanga hana manyoya shingoni. Oh, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Naomba uketi. Tunataka kwenda kumleta mhubiri. Na kama nilivyosema, moja kati ya malengo makubwa ya kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa sasa ni kuhakikisha vijana wanabeba injili na kuhubiri sasa, sio kesho. Sasa. Na kwa sababu hiyo katika mkutano huu tuna wainjilisti wengi wa taifa, tena wakali kweli kweli. Lakini ili kuitikia ule mwito wa maono yetu ambayo tunayo kitaifa yakiongozwa na askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, kwamba ni wakati wa kuwapa watoto na vijana wetu urithi wa kile tulicho nacho. Tumeona kijana mmoja wapo asimame kitaifa kwenye mkutano huu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka tudake moja kwa moja. Na kwa sababu hiyo naomba nimlete mwinjilisti wetu Amieli Katekela. Shangilie Bwana Yesu wakati anakuja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mtumwa wako anaposimama kunena, Roho wako Mtakatifu na amvuvie. Na wewe Bwana usimame pamoja naye. Yale yote yaliyo katika moyo wako Bwana kwa ajili ya watu wa Manyoni, uyapitishe katika kinywa chake na kuwafikishia. Na kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu unyamazishe kila aina ya roho zingine zilizo kinyume na neno lako, katika jina la Yesu. Tunaweka mikononi mwako uwanja huu, anga hili na ardhi hii, kwa sababu siku ya leo neno lako linahubiriwa tena katika viwanja hivi. Jitukuze kwa ishara na miujiza itakayoambatana na neno hili litokalo katika kinywa cha mtumishi wako. Utukufu wote na heshima vitakurudia wewe Mungu wetu, maana ndiwe uliyetutuma. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Kutano, Bwana asifiwe. Waenda mbinguni, haleluya. Salimie tena mwenzako kwa niaba yangu, mwambie ubarikiwe sana na Bwana Yesu.
Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa nafasi nyingine hii tena, baada ya sherehe tuliyokuwa nayo asubuhi, na sasa Yesu anasemwa kama mkutano. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Jana nilijitambulisha vizuri sana, na nirudie kwa wale watu hawakuwepo. Majina yangu ninaitwa Amieli Yaledi Danieli Katekela. Na kwa wale watu wa gizani kidogo, nilikuwa nina jina, nilikuwa sio sasa, nilikuwa nina jina linaloitwa Alpha Star Seya Kabulalo Dakienja White Craft, mwanachama wa Secret Society Freemason Club International. Lakini sasa Kristo ana nguvu kuliko wale, ni mwokozi kuliko wale, siyo yule tena. Mambo yale na yahesabu kama mavi. Uzuri kuliko wote ni jina la Yesu kuwa ndani yangu. Jamani, haleluya! Ninalo neno zuri kwa ajili yako jioni ya leo. Mungu anatupenda wanadamu na ametuleta hapa atupatanishe na nafsi yake, nafsi ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Jamani, haleluya! Naomba ufunike macho yako sasa, nimwalike hapa. Baba, asante kwa kuwa ni wakati mwingine tena neno hili ulilolituma kwa mkutano huu, naomba ukaseme nalo, ukakutane nasi, ukawaponye wagonjwa na kuwafungua wafungwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka nizungumze neno hili la Mungu katika Biblia, kitabu hiki cha Injili ya Yohana sura hii ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Nisikilize vizuri. Maandiko matakatifu yanasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji hayo kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Niweke kituo kidogo, sio namba, sio siku, miaka. Hebu sema miaka. Unajua mimi Katekela hivi unavyoniona sijafikisha miaka 38, bado nadaiwa. Sasa umri wangu wote huu 38 sijaigonga. Sasa huyo bwana yeye 38 yuko kitandani. Nisikilize niendelee kusoma hapa. Biblia inaendelea kusema hapa, anasema, nirudie hapa mstari wa 5, palikuwa na mtu ambaye amelazwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotiburiwa, Ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima. Makofi kwa Bwana. Akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana Yesu libariki neno hili. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Walio na amani punga mkono namna hii kwa Bwana Yesu. Unajua mimi huwa nikisema Bwana asifiwe, sijui ni kwa nini, sijui. Mimi ni tofauti kidogo. Usiposema amina naona kama sijui nimeongea nini, sijui. Yaani naona kama naumwa vile. Unajua hata si mimi tu Katekela, hata Mungu unaposema amina ni kwa vile tu hatumuoni kwa macho ya nyama, ila anatabasamu. Jamani, haleluya. Kumbukeni hata kwenye kitabu cha Zaburi kimeandika hivi, enyi watu wote pigeni makofi, mpigieni Bwana Mungu wenu kelele. Kumbe Mungu anapenda na makelele yetu. Jamani, haleluya. Ehe. Maandiko matakatifu hapa yanaeleza habari hii. Mimi kila ninapoisoma moyo wangu unasisimka na mawazo yangu yanaogopa. Ninachokiogopa sio habari hii. Ninachokiogopa ni huyu mwanaume mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Jamani, haleluya. Yesu ni kitu cha ajabu. Yesu ni mbabe kuliko wababe wote. Jina la Yesu linapotajwa linatisha kuliko mabomu yote. Ndiyo maana anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Akiunguruma mapepo yanakimbia. Yeye ni jiwe lililokataliwa na waasi, lakini akapata heshima kwa Mungu, akawa teule na mwenye kuheshimiwa. Jamani, haleluya. Huyu Yesu huyu mimi huwa namuogopa, sio tu kumuheshimu, namuogopa. Kwa lugha yetu tunasema ndamutinya. Yaani namuogopa. Yaani unajua kuna mtu mmoja nilikuwa nahubiri sehemu fulani, nikasikia watu wanaimba hivi, shuka Bwana na uweza na nguvu. Nikamwambia pastor, ashuke na nguvu na uweza, tutabaki hapa. Mimi pale pale wanaimba, nikaanza kujipeleleza kama siko vizuri, Mungu ukishuka hapa subiri kwanza nijitengeneze. Jamani, ana nguvu Yesu, ana nguvu za hatari. Kabla hajashuka, akiitwa tu, kuzimu yote inatetemeka, mapepo yote yanakimbia, wachawi wote wanafyata mkia. Halafu ardhi inavyotetemeka, linasikika jina linatajwa, Bwana Mungu wa mbingu na nchi, asiye mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema, anayerehemu watu wote. Halafu wakati huo mapepo yote yanakimbia, wagonjwa wanaanza kuponywa sasa, wafungwa wanaanza kufunguliwa. Ana nguvu Yesu. Jamani, haleluya. Biblia hapa inaeleza uweza wake. Akiwa duniani ile miaka aliyokuwa anaishi, akatembea, moyo wa Yesu ulikuwa umejaa huruma, ulikuwa umejaa upendo kwa watu wote. Alikuwa amejaa huzuni, akihurumia watu na mateso yao. Wakati akitembea huko na huko, akafika hapa kwenye lile birika ambalo utaratibu wa watu wale walikuwa wamejiwekea hilo birika lina sehemu matano ambayo kila masaa fulani malaika anashuka anaingia ndani ya lile birika, anavuruga yale maji. Upako wa malaika, panatokea muujiza wa uponyaji. Lakini ninachoshangaa hapa ni mtu mmoja aliyeingia wa kwanza ndiye alipona.
Sasa hapa watu wamepanga foreni kwenye hiyo birika, na huyu mwamba anatajwa hapa amepanga foleni mpaka imekatika miaka 38, hajafikiwa bado. Sio kuomba haombi, anaomba. Sio kusali hasali, anasali, lakini hajafikiwa bado. Unapenda niseme? Kuna watu wengi mnasali dini, una miaka mingi kwenye dini yako, lakini mashetani yamekukanyaga mpaka umechoka, na unafika hatua unasema heri nife kuliko kuishi, na umefika hatua unawaza hata kusali uache, na hata hapo ulipo unasali, lakini chale unazo mpya na hilizi kiunoni umevaa. Ni kwa nini matokeo ya dini yako haujaiona? Sikiliza nikwambie, hata huyu mzee alikuwa kwenye lile birika miaka 38, lakini alingoja uponyaji hakuuona, maana birika haliponyi. Iko nguvu inayoponya, nguvu inayotoka kwa Mungu. Jamani, haleluya! Liko jina la Yesu leo, liko jina la Yesu leo. Acha kufungwa na dini hiyo. Iko jina la Yesu leo. Kuna jina la thamani Yesu. Linapoingia kwako unaliamini, unalimeza, linaingiza kitu kinaitwa wokovu. Wokovu maana yake ni kutengwa mbali na hatari inayokugharimu kifo. Na hatufi mwilini tu, hata rohoni. Kwa hiyo unapookoka unakuwa salama sehemu zote, mwilini na rohoni. Na ndio maana tuliookoka haturogwi, haturogeki. Ni bendera chuma, mlingoti chuma, yupo Yesu ndani yetu. Alipofika pale Yesu anakuta watu wamelala, na huyo bwana amelala hapo. Yeye Yesu hakuwa na stori nyingi, alimuuliza huyo mtu, unataka kuwa mzima? Yule bwana akaanza ngonjera, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani, maji yakichemka anaruka mwingine zamu yangu, anaingia mbele yangu, yeye anapona, mimi ninabaki. Swali bado hujajibu, unataka kuwa mzima? Lakini mwamba hana majibu, maana kama angekuwa hataki asingelala hapo miaka 30 na ngapi na 8. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Lakini akili yake ilijua birika ndiyo itamponya. Lakini kumbe Mungu ana njia nyingi. Mungu uwezo wake hauchunguziki. Ndio nilikuwa nawakosoa hawa ndugu zangu manabii. Yaani huwa nashangaa kitu kimoja, Watanzania wenzangu, kuna kitu hata hamshituki. Yaani unakuta unaumwa kansa, unapewa mafuta. Mwingine biashara imeharibika, mafuta hayo hayo. Mwingine ni mguu unaumwa, mafuta. Mwingine ni ndoa inaharibika, mafuta. Who is mafuta? Mafuta ni hata daktari hospitali wale pale uzuri, waulizeni, mwenye malaria anapewa mseto, lakini mwenye presha kwani anapewa mseto? Kuna vitu vingine hata akili itusaidie kushituka. Jamani, haleluya! Mungu hafungwi kwenye eneo moja la kazi. Yeye ana sifa ya kuwa kila mahali kwa wakati mmoja, na anayaweza mambo yote. Jamani, haleluya! Yesu akamwambia yule jamaa, mimi sikupi maji haya, sikunyanyui nikutumbukize humo, kwa kuwa mimi Yesu ni neno. Aliamini neno anao uzima, uzima wa milele. Jitwike godoro uende. Haleluya, haleluya! Miaka 38 ikaishia hapo. Bwana yule kabeba godoro, anatembea siku ya Sabato. Wenye dini yao wakamdaka, wanaanza kumuuliza, kwa nini unabeba godoro siku ya Sabato? Akasema, mimi msiniulize, ninachokijua nimepona. Kuna mtu nimekutana naye amebadilisha historia yangu, dini yangu hainifungi, niko huru. Jamani, haleluya!
Leo acha niziseme dini kidogo. Roho Mtakatifu ananiambia niziseme dini kidogo. Leo hii kumekuwa na uokovu wa dini na sio uokovu wa Yesu ndani ya mtu. Mtu akitaka kuokoka anaambiwa unataka kuikufuru dini yako. Hii dini ndio iliyokulea. Hii dini ndio ya baba yako. Wewe hata ingekuwa ya babu haina msaada na mtu. Jamani, Bwana atusaidie. Hizi dini zote hata na ya kwetu hii ya TAG zimeanzishwa na watu. Na ndio maana baba mtumishi wa Mungu asubuhi alitusomea historia kidogo. Hata idara yetu imeanzishwa mwaka fulani. Kanisa letu limeanzishwa mwaka fulani. Alilileta nani? Ni mtu. Lakini tunaposali, kusali sio kuokoka. Ndani ya kusali kuna kitu tunakikimbilia tuliokoka, kitu chenyewe kinaitwa wokovu. Yaani yule Kristo huyo akae ndani. Jamani, haleluya! Sasa ukiambiwa nina dini yangu, maana yake huyo kaamini watu, hana mwisho mzuri. Kama ingekuwa dini inasaidia, mimi Amieli ningepona. Ningepona, maana nimezaliwa. Sikiliza nikupe ushuhuda huu. Baba yangu nimezaliwa akiwa mchungaji wa Tanzania Assemblies of God. Baba yangu mkubwa, kaka yake baba, nimezaliwa akiwa askofu wa makanisa ya Pentecost Swedish Free Mission mkoa wa Tabora. Babu yangu mzaa mama alikuwa ni mwalimu wa kanisa la Anglican Tanzania. Babu yangu mzaa baba alikuwa ni mzee mshauri wa chuo cha Biblia Bigabiro cha Pentecost Swedish. Nimezaliwa chumbani kwenye dini. Hata babu alipokufa mzaa baba alimkabidhi baba kwa babu yetu mwingine anaitwa Dr. Alexander Mgunda. Mpaka sasa amestaafu, alikuwa askofu wa EAGT pale Mji Mwema. Nataka nikwambie, shetani angeogopa dini, mimi hapa nisingeguswa, maana ni mtoto wa jikoni. Mpaka baba juzi amefariki akiwa ni askofu. Alihama tu TAG akaenda EAGT, kafia huko akiwa askofu. Kama ingekuwa dini ina hisa na mtu, sisi tusingeguswa, maana hata kanisani tulikuwa tunatenda dhambi. Mtu akitugusa, baba anasema usiguse nyumba ya mchungaji, maana amgusaye mtumishi wa Mungu anaigusa mboni ya jicho la Mungu. Na waumini walikuwa wanatuogopa. Lakini matokeo ya hiyo dini, Katekela nikajikuta ninakuwa mchawi, nikajikuta nakuwa mwangaji, nikajikuta mpaka naishi kuzimu kusiko watu. Watu wa kule wanapokuwa kule hawafanani hivi. Unajua hapa tunaonana ni wazuri, beautiful and handsome, ni kwa sababu ni duniani. Sura ya kule ndugu yangu, acha haya meno yanatokaga manne yanafika huku, mtu damu inatoka mdomoni katikati hapa, alafu anaota pembe moja hapa na makucha marefu. Hawatembei hivi, kule hamna. Kule tembea yao ni hivi, hakuna kwenda hivi. Alafu hawavai hizi nguo, wanavaa ngozi za watu. Wakati mwingine uchi, uwe ni mkwe na mama mkwe wako, mtakaa uchi pamoja. Uone aibu, utakula adhabu. Hakuna thamani. Thamani ya kuzimu ni shetani. Shetani aitwaye Lucifer ndiye anaitwa Mungu wa dunia. Nikajikuta naishi maisha yale. Baba huku ni mchungaji. Kama dini ingesaidia, mimi nisingepelekwa huko. Kwa wakati wote nilioishi kuzimu, baba yangu ametandika msiba mara 4, ametangazisha mpaka redioni. Mimi nyumbani nilipotea. Wanapigiwa simu wanaambiwa kijana wako alikufa. Wanaenda kutafuta nilipofia, hawaoni hata kaburi. Wakirudi nyumbani wanatandika msiba tena. Wameomba maombi ya kila aina, lakini sikupatikana. Kuokoka kwangu ilikuwa ni neema ya Mungu peke yake. Jamani, Bwana asifiwe. Ndiyo maana wacha nikwambie wewe uliyeokoka, usichezee wokovu, lakini ujue ukweli huu: Yesu uliyempokea ni wa thamani kuliko vyote, na ana nguvu ya kukusaidia katikati ya vikwazo vyote. Ndio maana Biblia hii imesema, upitapo kwenye maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, wala hayatakugharikisha. Uendapo kwenye moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ukilala ni mandoto. Wengine wana waume watatu watatu, wanne wanne wa usingizini, hapaeleweki kama yuko salama au yukoje. Kuna mtu mwingine nilimwombea Arusha kule, yeye alinishangaza sana. Aliriki kwenda kuombewa na mtu mmoja anajiita nabii. Yule nabii akampa chungwa, akamwambia nenda ukale utazaa mapacha. Alivyoenda huko ni binti hajaolewa, anafika Arusha, nabii akamjia ndotoni, akalala naye. Yule dada akajikuta anapata mimba. Naenda kuitwa pale nikamuombee, nakuta amejifungua katoto. Nikaambiwa huyu mtoto hana baba, amezaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwa njia ya ndoto. Nikasema kwa kweli watu wana tabu. Na yote shida ni kuwa na dini bila Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako, una dini, una Yesu? Liko tangazo jioni ya leo. Yesu aliyekufa msalabani alituachia wokovu. Anataka tuokoke, tuache dhambi zote, tuamue kikweli kujiambatanisha na wokovu. Maana Yesu akija haji kuchukua dini, anakuja kuchukua kanisa lenye watu waliookoka. Jamani, haleluya! Wanaonielewa punga mkono hivi. Barikiwe sana, barikiwe sana. Wakati nilipofika huko, niendelee na ushuhuda kidogo. Niliapishwa kiapo cha kwanza, kiapo cha kuikana familia yetu. Nikapewa baba mchawi aliyeitwa Yumane Mukandala. Nikapewa na mama mchawi aliyeitwa Lwaka Kalwanyange. Nikapewa na kaka wanne na dada sita, na mimi nikawa mtu wa 11. Nikapewa na majina ya kule Seya Kabulalo. Nikapewa chama familia ya kichawi. Unapita na kitu kinaunguruma, afu kasikia kama ndege inalia chwi. Ukisikia hivyo, hiyo dalili sio kwamba ni ndege. Ujue wanaalikana leo wapi mwanangu, kule kule kwa jana. Na muda wao huwa ni saa 2:15 usiku mpaka saa 4, maana saa 4 ni kikao. Kwa hiyo hicho ndo kikawa chama. Nikaanza maisha ya kishetani. Wakati huo nimepewa kiapo kwamba atakapotokea baba mzazi kwangu ni adui kuliko adui wote. Mama mzazi kwangu ni adui kuliko adui wote. Kwa hiyo nikimkuta kwenye orodha ya watu wanaotafutwa, nianze kuua yeye, ndipo nikaue na watu wengine. Sasa mziki mgumu kwangu ilikuwa baba ni mchungaji, na mchungaji ana Yesu, na Yesu ni hatari kwa wachawi. Wacha nikwambie, ukiwa umeokoka maisha yako yako salama 100%, kwa kuwa Yesu hapigiki.
Yesu harogeki. Yesu ni jiwe juu ya jiwe, mwamba ulioshindikana. Nikaanza maisha huko. Kazi yangu ya kwanza nilikuwa nafanya wizi. Tulikuwa tunafanya kuibia watu mali. Huu wizi mnaona mfano pale Dar es Salaam, mliona soko la Kariakoo likaungua. Pale ule moto wa namna ile, sio ule wa namna ile, usije ukanikamata hapa. Ni wa namna ile. Moto kama ule huaga process ya wizi wa jinsi hiyo unafanyika na majini mawili, Marinalimoto na Shatu Alimufiris, na kuwa kuna dua yake inasomwa saa 9 usiku, na agenda ya kupitisha wizi huo ni saa 11 alfajiri mpaka saa 12:30. Kuna wizi Tanzania hii, ujanja wote mnaosikia, sijui ujambazi, sijui udokozi, sijui wizi gani, sijui nguvu za giza. Kuna wizi aina 6 tu hapa Tanzania, na sisi ndio tulikuwa tunauongoza katika zama hiyo. Baadaye nikafuzu, nikawa na weredi mzuri wa kazi, maana wakati huo wokovu sina tena, nimekuwa adui wa Wakristo, adui wa kanisa. Nikaingia kwenye kazi baada ya kuanza chuo, elimu ya falaki, chuo cha maarifa, nikaanza kutengeneza elimu ya maumbo. Kitu cha kwanza kama kazi ngumu ilikuwa kutengeneza magonjwa. Nisikilize vizuri nikwambie, haya magonjwa haya yote haya unayoyaona leo yana aina hizi, yana aina mbili. Aina ya kwanza ni maradhi ya kawaida ya binadamu ambayo tumevaa miili dhaifu inayougua, ambayo ukienda hospitali yanatibika haraka. Lakini magonjwa ya pili ni magonjwa yanayotengenezwa kutoka Buriani Head Dragon Ulufani Kamoria, mashine inayozalisha matatizo kule kuzimu, inayosimamiwa na mabrigedia meja jenerali, wakuu wa majeshi ya kishetani wanaoamua hatima ya maisha ya watu kwa kifo. Hawa wako 6, wacha niwataje hapa, pako salama, maana yupo Yesu hapa. Usiogope chochote, hawatakufanya lolote, na hapa wamekamatwa. Mmoja anaitwa Lucifer Gerofokale, wa pili anaitwa Satanajia, wa tatu anaitwa Arigaria Repti, wa nne anaitwa Sarikatanasi, wa tano anaitwa Freureti, na wa sita anaitwa Nebirosie. Hawa ndio hiyo namba unayoisikia 666. Hawa ni majeshi maalum yanayotengeneza magonjwa, yanayotengeneza vifo, yanayoshikilia hati za mashitaka, yanayoamua hatima ya maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu anayekamatwa na hao ni yule peke yake asiye na Yesu. Ndiyo maana naomba tu nikutishe, nikueleze ukweli. Kuokoka sio ujinga. Kuokoka ni kupona mengi, na usipookoka uko hatarini. Wacha nikueleze haya, mimi nilikuweko, na kitu usichoelewa uelewe. Ukiwa na hoja utaniuliza kule nyumbani. Mimi nimefanikiwa kumuona Lucifer ambaye ndo Mungu wa kuzimu, sio jicho la rohoni, hili la mwilini limemuona hivi. Nimekaa naye vikao vitatu na agenda zake 19 na ibara zake 11 nimezishiriki. Na kikao cha mwisho nimekaa na Lucifer tarehe 31 Desemba 2012. Kwa hiyo hakuna siri ya kuzimu nisiyoijua. Na ndio maana tangu nilipookoka, baba mchungaji, nimekoswa na vifo 54 sasa. Ninawindwa kule kwa sababu watu kama mimi wanauawa.
Yaani haya ninayoyaeleza hapa, ningekuwa sijaokoka mngeona nadondoka na kata roho, kwa sababu kule ni welcome but not returning. Hakuna ruhusa ya kurudi ukishafika. Hapa nahubiri wokovu kwa sababu thamani ya wokovu ni Kristo Yesu niliyempata leo. Jamani, Bwana asifiwe. Hii nguvu aliyoifanya Yesu hapa kukomboa huyu baba aliyeteseka miaka 38 haikuishia hapa. Hata leo anafanya, hata leo anaokoa. Na miongoni mwa waliookolewa Katekela hapa, nimeokoka. Sema amen, haleluya. Hebu mwambie mwenzako habari ya mjini kuokoka. Asikutishe yeyote kama umeokoka. Hata wakikupa siku 3 za kuishi, wewe wadharau, waambie mtatangulia nyie, maana Yesu halogeki. Bwana asifiwe. Magonjwa haya huwa kuna kalenda yake ya kutengenezwa, kuna siku yake ya kutengenezwa, na kila ugonjwa unaouona kama presha, kama kisukari, kama homa ya ini, kama kansa, ukimwi, kifafa, una kodi namba yake na una milango yake ya kuingia kwa mtu. Usiniulize swali sasa kwamba mbona na nyewe walokole mnaugua. Nimesema kuna magonjwa ya aina hizi, magonjwa ya maradhi, lakini kuna magonjwa shetani anatesa watu. Walokole hatuteswi na shetani, maana hana uwezo hata wa kutugusa. Hakitugusa sisi, ameigusa mboni ya jicho la Bwana. Jamani, haleluya. Ingawa kuna walokole wengine ukiregea kidogo anakupitia, na akikupitia kuingia ni rahisi, kutoka ni gharama. Kwa hiyo ukikutana na ataki hiyo unahitaji kusimama tena, na ukisimama tena linatoka. Jamani, haleluya. Haya magonjwa yana kodi namba. Siku moja nikaitwa na mtu mmoja, yule mtu alikuwa ni daktari, akanipigia simu akasema, Katekela njoo. Nikaenda, ilikuwa ni Dar es Salaam. Akasema mimi ni daktari, sisemi hospitali yake. Akasema lakini hapa nilipo ni mgonjwa, na ugonjwa huu nimepima hospitali zote hapa nchini, hauonekani. Nina deni nimekopa kwenye ofisi ya mikopo milioni 20, na hela yote hiyo nilikopa ili nijenge, lakini hela imeishia hospitali na sijapona. Nikamwangalia yule mama, kuangalia uso tu naona mnala tu wa masharifu. Namwangalia nikasema, mama umeokoka? Nasali. Unasali hujaokoka? Basi ugonjwa ulionao sio wa kwako, ila umetupiwa na shetani, na ni kwa sababu unasali ila haujaokoka. Akaanza kulia, kumbe kuna kuokoka na kuna kusali. Mimi sikujua. Nikasema leo nataka nikupe wokovu ambao ni Yesu aingie kwako. Akiingia kwako utapona. Mimi sitakuponya, ila Yesu akiingia kwako anakuponya. Akasema hivi nilivyoteseka nitapona? Nikasema hakuna linalomshinda Yesu, ana nguvu zote. Akasema naamini. Nikamwambia unaamini? Basi nikamwongoza sala ya toba, nikaliambia lile pepo, hii ni saa ya kumwachia huyu mama. Nikazitaja zile kodi zake, nikayataja yale mapepo yake, yakaanza kunijibu, wewe kama nani? Nikasema mimi kama mwana wa Mungu. Unatutoa wakati wewe ulikuwa kwetu. Nikasema nilikuwa kwenu, ila sio wa kwenu tena. Nina Yesu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Hatukujua kweli, leo tunaijua. Na kuamuru toka, likapiga kelele likatoka. Mpaka leo yule mama ni mzima, yuko anahangaika tu kulipa madeni. Anajuta, anasema ningejua ningeokoka mapema.
Bwana atusaidie. Kuna mambo mengine yanaweza kukutesa kwa kutokujua tu, lakini njia ya Mungu iko wazi. Njia ya Mungu imefunuliwa. Yesu alishayachukua masikitiko yetu, nguvu zake zote akaziacha kwetu. Biblia inasema alipopaa juu aliteka mateka, akashusha vipawa ambavyo ni uzima na uponyaji pia. Jamani, haleluya! Vipawa tumepewa watu, na ili upone lazima uwe na wokovu. Usipookoka ba be bi bo bule, hakuna lolote. Bwana atusaidie. Kuokoka kwangu ni kwa sababu ya nguvu ya Yesu. Haikuwa kazi rahisi, maana mpaka wakati wa kuokoka kwangu nilikuwa ni gwiji. Nimefuzu elimu ya falaki chuo cha maarifa, nimefuzu elimu ya maumbo, nimefuzu elimu ya majini, nimefuzu elimu ya roho, nimefuzu elimu ya utawala, na nina fimbo, nina darubini, nina masters. Uwezo niliokuwa nao, ndio maana nikasema Tanzania hii tulikuwa wachache. Darubini yangu ilikuwa ni jicho la mtoto mchanga linakaa hapa. Kazi ya ile darubini nilikuwa nikikuangalia, ninajua wewe ni nani, ulizaliwa lini, umeishi vipi, unaumwa nini, mpaka hapa umetokea wapi. Lakini naivuta nyota yako, nikiipiga chini, naanza kukuona hapa. Najua leo utaenda wapi, utakula nini leo, utalala wapi na saa ngapi, kesho utaamka saa ngapi, utaenda wapi kesho, wiki ijayo, hadi miaka 10 ijayo. Mimi naona. Nilichokuwa nashindwa kujua ni kitu kimoja ambacho ni siri ya Kristo. Kitu chenyewe ni kifo. Kufa kwako tu ndo nilikuwa sijui. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kutengeneza ufe kabla ya siku zako ili usiende mbinguni. Na tulitesa watu wengi kwa ajili hiyo. Duniani tulikuwa tunatisha dunia kiganjani. Hakuna mtu tuliyeogopa, ila tuliyemwogopa Kristo Yesu peke yake na mtu mwenye Yesu. Siku moja nikawa nimeteuliwa na wakubwa zangu wa Kiringe niende mpaka nchini Kenya, mji wa Mombasa, nikakamate mtoto wa kiongozi wa chama cha Wagelegele, nikamfundishe uchawi. Nikawa nimekwenda mpaka pale. Nilipofika kwenye lile anga la Mombasa, nilisikia kanisa moja inaomba. Tena maombi hatari yanayotisha kuzimu ni yale maombi ya kunena kwa lugha. Yaani mtu anayenena kwa lugha, rababa rabababa, acha huyo anatisha, acha. Yaani vile unavonena hujui kinachotokea. Ukisema nawasha moto na ichoma kuzimu, moto unashuka kweli, maana Yesu ni moto ulao. Ukisema naachilia upanga, upanga unafyeka kweli. Yaani mpaka hapa Katekela hapa nina alama, ngoja nionyeshe hata kwa mbali. Na alama hii hapa, wachungaji huko wanaona hii alama huku ni moto, na huu moto sio wa nyumbani, ni maombi ya walokole waliokuwa wanasema kwa jina la Yesu toka. Wakati huo na mimi niko ndani ya mtu naunguzwa na naungua. Kwa hiyo ukisema shetani na kuchoma, anachomeka kweli. Ndio maana nakutia moyo uliyeokoka, usiogope. Yesu uliye naye ni kiboko yako. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Nikawa nimejaribu kuiangalia ile anga, nikakuta imejaa nguvu ya Mungu asiyekaa kikao na wachawi. Laina salam tafifu alikafiluna.
Nikaanza kusoma na zingine na zingine na zingine ili kuzima ile nguvu. Lakini Yesu acha, ni moto usiozimishwa ndani ya karatasi. Yaani acha. Nikawa nimefika pale, ikabidi nitumie mbinu yangu namba 6 katika mbinu 21 za kuteka kanisa. Mbinu namba 6 ni ya kujifanya muumini, ujifanye unaimba kwaya, ujifanye una huduma, ujifanye unanena kwa lugha, ujifanye unaombewa, ujifanye unatoa sadaka, alafu uroge ulibadilishe kanisa wawe wapagani. Ilikuwa ni mbinu ya namba 6 kati ya mbinu 21 za kuzimu kuharibu kanisa. Na hawa ni majuzu white craft, mawakala wa shetani. Wako mawakala aina 5 wanaosambaratisha makanisa. Na mimi nilikuwa Dark Angel White Craft. Sasa hiyo mbinu ya 6 nilipoitumia, nikavaa sura ya rafiki yake na yule kijana niliyeenda kumfundisha uchawi, na nikachola kwenye shuka yake. Nilivyochola, kesho yake nikamjia, nikamuuliza vipi kulikoni? Akaniambia mimi nimeona maajabu, kuna damu imechorwa kwenye shuka yangu. Niende na mabraka craft, mabraka papo, tukazime nguvu ya Mungu, tulitawale lile anga. Matokeo kilichotokea pale, alipofika tumle kanisani, lile kanisa liliendelea kunena kwa lugha, rabababa, moto ulianza kuwaka pale. Nikaanza kushindana nao, ukanizidi nguvu, nikaruka mpaka kilingeni. Wale machifu satanisti na makwini masa wakaniambia, wewe Alfa ni stase ya kabulalo, wewe ndio umeleta hii hasara, na sasa nakuamuru nenda kamuue yule kijana, ameleta hatari. Sasa kwenda pale, kijana kaokoka, na mtu akishaokoka imeisha hiyo. Hapo sasa mtihani. Nilifanikiwa kuingia ndani ya ile nyumba ya yule kijana. Nilipoingia nikaanza kunuia pale ili kuzindika. Kumbe kijana kule mchungaji alimuelekeza, akiona kitu chochote akemee kwa jina la Yesu. Pale nimeita, nikawaita na wenzangu wakashuka pale, tukawa wane chumba hicho. Nikachukua fimbo yangu nikaanza kumuita jina. Namsogelea, namuita jina, nataka kumgusisha ile fimbo. Niliona anageuka anasema kwa jina la Yesu. Ndipo nikajua Yesu ni hatari. Unajua mlokole haujui ulinzi ulionao. Unapotembea hivi mlokole, kuna majitu manne yanakuzunguka, yameshika panga za moto marefu mpaka juu. Ukilala yanalala na yenyewe. Akija yeyote kukugusa yanaamka yenyewe, wewe unabaki umelala. Niliposikia tu kwa jina la Yesu, yalinyenyuka yakanielekezea zile panga. Wewe tuliwashwa, tukatafuta njia ya kutokea, haipo. Yaani alikuja kutusaidia dakika za mwisho karibu tufe. Akasema kwa jina la Yesu toka shetani. Alivyosema toka, ndo tukasema Allahu Akbar, tukatoka. Asingesema tungefia mle ndani. Tulipofika Kiringeni kule, ile inaitwa never missing casino. Maana yake hakuna kurudi nyuma. Ukiambiwa ua, lazima uue. Usipoua unakufa wewe. Nikaambiwa rudini tena. Tukarudi tumejipanga, sio wanne tena, tuko 6. Kufika ndani ya kile chumba tulifanikiwa tena kuingia. Kilichotokea, yule kijana kumbe ameelekezwa tena na mchungaji maombi tena. Ndio maana unapenda nikwambie, ukitaka ufanikiwe mshirika, jenga ushirika na mchungaji wako. Kaa vizuri na mchungaji wako, utafanikiwa. Usipende kuwa adui wa kanisa, adui wa mchungaji, unatafuta balaa wewe. Kaa vizuri na mchungaji. Yule mchungaji alimshauri yule kijana kwamba kitakachokujia chochote, sema tena Bwana akukemee shetani.
Tulienda tena kwenye nyumba ile. Yule kijana alisema hivyo, Bwana akukemee shetani. Lile neno, tulikuwa watu 6 tuliofanikiwa kutoka ndani ya ile nyumba, wawili, wanne walikufa pale pale. Tulipoenda Kiringeni, kazi yetu tukasoma nyota tuone tatizo limetokea wapi. Tatizo ile tunaliangalia, tuliona mtoto wa kondoo yuko katikati ya damu. Tulipoona hivyo, wachawi wakiona hicho kitu wanajua huyu ni mlokole, hatumuwezi mpaka aikufuru Taurati. Ndio maana maandiko yanasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo wachawi wakimtafuta aliyeokoka hawamuoni yeye, wanaona mtoto wa kondoo yuko katikati ya damu. Tulipomuona yule mtoto wa kondoo tukasema huyu hatumuwezi mpaka aikufuru Taurati. Uliwaka ukaunguza kilinge chote cha Mombasa. Nikapewa adhabu nirudi Tanzania, milima ya Isinde, ili sasa tukae kikao cha kukomboa Kiringe. Tukaenda kukaa, tulikuwa wachawi 280 na mimi nikawa kiongozi pale. Tukawa tumesoma inatakiwa lita 120 za damu, na kila lita moja ilikuwa inaua watu 9, maana ni lita nzito ya fibrinogen. Tulipokaa pale tunajadili nani afe kwa tatizo gani. Tukaanza kupanga magonjwa, ajali, hewa, risasi na bunduki za kichawi. Wakati tumemaliza kuseti mitambo, kila mtu sasa anataja watu wake atakaoua. Mtu mmoja akakosea, akataja mchungaji. Nakwambia pale pale moto ukashuka katikati yetu ti. Sauti ikamtaja yule mchungaji, fulani na fulani na fulani wakifa, ninyi nyote Bwana awakemee. Moto ulipiga kama radi nzito. Katika wachawi 280 tulipona wachawi 70 tu, wengine waliungua majivu. Hapo tukatoka tunasema Yesu hapigiki, Yesu hawezekani. Tukarudi kuzimu huko kutafuta hati ya mashtaka tusaidiwe na ile minara 6. Tulipokwenda tukaambiwa mfateni huyu mtu, nyota yake mnaiona. Tukaisoma nyota ya yule mchungaji, tukamkuta ni mchungaji wa kanisa fulani na yuko kanisani kwake. Tukachagua siku ya kwenda Jumapili asubuhi. Unajua ibada ya Jumapili asubuhi ina wateja wengi, na wataalamu wa Ngwasuma wanaingiaga kusali, kwa kuwa inaitwa Sunny Day, yani siku ya neema. Ibada ya Jumapili inayookopwa ni ya jioni, ila ya asubuhi yeyote anaingia. Na ndiyo maana muda ni mdogo, ningekwambia jinsi ya kuizingira hiyo ibada iwe na utukufu. Bwana atusaidie sana. Tukaingia ndani ya lile kanisa, tulianza mitindo yetu. Kuna wale wanakwaya hapa, nashukuru sijaona wale wanaokuwa wanacheza hivi viduku, mara kukata mauno, sijui kusheki. Hii ni mitindo sio ya Mungu. Sisi ndo tulioileta, na tuliileta kwa target ya kikao, ili dunia iingie kanisani, kanisa liingie kuzimu, ili Roho Mtakatifu aliache. Yesu atakapokuja asiwepo mtu hata mmoja wa kwenda naye mbinguni, ili kufumba na kufumbua ulimwengu wote tuutumbukize hai kuzimu. Sio hii mitindo tu, ni vitu vingi, ni pamoja na hayo mafuta ya upako, hayo maji ya upako, sijui chumvi, nyie mnayoyaona kwa wachungaji au manabii, hamjui siri zake. Sikilizeni kweli ya Mungu. Mungu ni roho na ushirika wake yeye ni neno. Hasaidiwi kazi, anajitosheleza. Jamani, haleluya! Tulipofanya hiyo mitindo yetu, lile kanisa lilikuwa lina nguvu ya Mungu. Yule mchungaji kwa macho ya rohoni akatuona. Tulichokishangaa, Akaambia yule kiongozi wa ibada, zimisheni vyombo, zimisheni. Wakazimisha. Kiongozi wa sifa, nyamazeni kimya. Akawaambia mashemasi na waamuru, fungeni milango na madirisha. Haya kiongozi, imbisha wimbo wa kuabudu, kuna kitu Roho wa Mungu anataka afanye. Sasa tulivyoona hivyo sisi na tumo ndani, tukasema toba, ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Imeshakuwa haya tena. Ikabidi tuanze kuvunja vidole kwa ishara ya kwamba tunaumbuka sasa. Sasa walivyoanza, sisi tulianza kunena kama wao, kumbe ni lugha ya kumtukana huyo Roho Mtakatifu. Indirabakasekare robobosa karabo robo santa bira robo santa robo santa bira orema kavye zekereke yako kunywegera. Wakati tunarani hiyo lugha, ni lugha ya kulani, lengo Roho Mtakatifu asishuke. Lakini wale watu walianza kuimba, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wakati wanaimba, nikaangalia, naona juu moto unaanza kuwaka. Nikasema hapa tumekwisha. Dawa tujitoe mfumaki, tukamchukue pasta tuondoke naye. Tulipoanza kumsogelea pasta, mimi nikafanikiwa kuvuka waumini wote na ielekea kuikabili madhabahu, na mchungaji yuko madhabahuni. Nakaribia pale, nikaona mchungaji akapiga magoti kama hivi, akainua mikono juu. Alivyofanya hivi, mimi nikasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mtu akifanya hivi najua sasa amesalenda, ni shikamo, maana yake niko chini ya miguu yako, fanya unalotaka. Nikaanza na kuita wenzangu, kuja, kuja makafiri, kuja, wameshanasa. Ile nageuka naangalia hivi, tayari kumbe pasta hajasarenda. Roho Mtakatifu kashuka na yale majamaa ya Kenya sasa yameingia kanisani, yale yenye panga za moto, kanisa lote yamejaa. Nikasema toba, astaghfirullah, ni haya tena. Nikaanza kuomba nguvu sasa, naita majini, naita msaada kutoka Alfa Kamoria ili nipewe nguvu, lakini nguvu haikuja, maana Yesu ni kiboko ya aina yoyote ya uchawi. Kilichotokea mwishoni, nikajishauri. Sisi kule Kigoma tuna methali tunasemaga urukenyi nkwale ruvumbuka nikihuna, yaani maana yake linalokosa kwale linapitia bundi. Tukajishauri pale kwamba sasa tumemkosa mchungaji, tutafute shemasi, maana mlinzi wa kanisa ukitoka mchungaji ni shemasi. Sisi mzee wa kanisa tulikuwa hatuna habari naye, maana akipigwa shemasi kanisa lote linasambaratika na mzee wa kanisa ataenda nalo. Kwa wakati naanza kurudi nikakamata shemasi, nilishangaa wale wanawake wa lile kanisa na vijana wadogo wadogo wanaanza kunena kwa lugha re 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 ye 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 ye. Uliwaka huo moto, yale majitu yakajaa lile kanisa. Tulikuwa wachawi magwiji 6. Niliyefanikiwa kutoka mle ni mimi peke yangu, watano wote wakaokoka pale pale. Na mimi nilipofika kuzimu nikakuta adhabu hatari, moto ule umewasha mpaka kiringe. Nikaambiwa na machifu wa satanike, nikaambiwa Chifu Star, umefanya hasara kubwa, na hiyo hasara ulioleta haina mubadala, ni kafara ya khabiri, yani zaka na swadaka. Kule kuzimu nasi tulikuwa tunalipa zaka. Tena zaka tunayolipa sisi sio kama ya Wakristo wa kanisa. Kanisa lina neema kwa ajili ya Yesu aliyekufa msalabani, ila kule wanatoa na zaidi. Sisi tulikuwa hatulipi 1 ya 10, tunalipa 6 ya 10. Yaani ukipata laki, zaka ni laki, ni shilingi 60,000, na unaongeza vichwa vitatu vya watoto wachanga na bebelo moja ya mbuzi, na unaenda unazirikiri, unamwambia shetani, mimi sistahili, ila ukinifanikisha nitaleta zaidi. Ndiyo aipokee hiyo zaka.
Mi wanashangaa warokore mnaokwepa kulipa zaka. Sijui mnachotafuta ni nini. Kwa hiyo favor ya Mungu mliye nayo. Yani kwenye raki unalipa 10,000 tu na inakushinda. Afu unaibiwa hela, unasema uombewe baraka. Kinachokuibia hujui kanuni za Mungu. Kuna milango umefungua, unaibiwa mwenyewe. Sasa tukawa mimi zaka ile nikawa nimelipa. Nilivyolipa ile zaka, ikabidi kafara ya Habili niambiwe na wao. Walinileta duniani na nikaambiwa swali, kwenu kule kwa baba yako mzazi mko wangapi? Mimi nikajua hapa nadaiwa kafara ni uwe ndugu yangu. Nikajua hii aidha baba aidha mama aidha kaka, mtu ataondoka. Ikabidi niseme uongo. Nikasema mimi ni yatima, sina baba wala mama. Mkuu, niko tayari. Wakati huo nilikuwa nimetoa kizazi kafara, nimetoa mguu wa kushoto kafara, na kwa wiki nachukuliwa lita 6 za damu kafara, lita za kichwani 3, lita za mkononi 3, nampa Lusifa ale ili niwe na thamani kwenye enzi na kiringe cha shetani. Sasa nikawa sina mali ya maana, nikamwambia utachukua macho yangu, utachukua na chochote unachotaka kwenye mwili wangu, mimi ni yatima. Wakacheka sana wote, wakasema umeongea neno zuri sana la baba Lusifa. Lugha ya uongo ni lugha ya enzi ya Lusifa. Na sasa ngoja tukuonyeshe. Ulikuja kama mkono wa binadamu mbele yangu hivi, nikaona unatanuka kama sinema. Nikashangana waona ndugu zangu wote wa duniani wote kabisa. Alafu machifu wakaniambia, kwa kuwa umeongea lugha ya baba Lusifa, yaani uongo, tunachukua sisi tunayetaka. Yakachovya kwa mwala unyago kwenye tenki la damu, yakamgusa baba, yakamgusa mama na kaka yetu mkubwa na dada yetu wa mwisho, yani watu wanne. Na nikapelekwa bonde la machinjo kwa mwala unyago, nikaambiwa haya chinja, zikaletwa kuku 4, yani sawa na hesabu ya watu wanne kwenye familia. Hapo kwenye kuua ndo ikawa shughuli, maana baba ni mchungaji ana Yesu, mama ni mkurugenzi wa wanawake ana Yesu, kaka ni mwinjilisti, dada ni kadogo kamefunikwa na utukufu wa wazazi. Taweza wapi? Kila nikijaribu kuchinja nasikia kelele duniani. Yaani ukiwa kuzimu, kuzimu ni chini, duniani ni juu. Nikawa nasikia kule duniani, moto, Yesu, moto! Ule moto unakuja na kwepa. Na mimi nikamwambia wakuu, wazee wa Kulungwa, sina namna ya kuchinja, nisaidie. Nisaidie. Wakasema hatuwezi chinja sisi, tutachinja ndugu zetu. Chinja mwenyewe, hiyo mboga ya kwako. Niliposogea ili nichinje, nilishangaa, kumbe Yesu ana nguvu kuliko hata kuzimu. Yaani akitajwa duniani hata kuzimu inatetereka. Lusifa mwenyewe anaikimbia enzi, maana Yesu anafukuza aina zote za mapepo. Na ninajua Yesu yuko hata hapa. Yesu yuko hapa, najua. Nahisi uwepo wa Yesu hapa. Hakuna pepo litakalosalia leo, maana uweza wa Yesu uko mahali hapa. Punga mkono, sema amen. Pale kilichotokea, ulikuja moto kama ulimi wa mtu, na ni umbo kabisa la ulimi. Wakati mimi nahangaika, kikaingia kitu ndani ya mdomo wangu. Kile kitu kama ulimi kikaanza kunichoma mdomo, nikaanza kuhangaika. Nahangaika, naambiwa nichinje. Kuchinja ndo nimeshindwa, na sasa napambana kitoke. Wakanipeleka mpaka kwenye mashine ya Burian Head Dragon, wakanipiga antidote chepa hapa ili nipate akili ya kishetani niue, lakini ile antidote chepa haikunisaidia kitu. Badala ya kusema niue, kile kitu kilichoingia ndani yangu kikaanza chenyewe kunilazimisha niseme Yesu. Na kuzimu ukisema Yesu, ina lillahi wa ina ilahi rajiun, utakavyokufa yani acha.
Yaani Yesu ukimtaja kuzimu ni kosa la jinai zaidi ya uhaini. Nikaanza kupambana nisiseme ili niokoe roho yangu. Nikawa napambana. Wakati napambana kilikuja kitu kama chafya, nikajikuta nasema Yesu! We. Moto uliwaka hapo. Magereza yenye misukule yakapasuka yote. Magereza ya unyago wa magonjwa, mitego, vitu gani, miagenda, vyote vikapasuka. Majini wakanikimbia, nikabaki naungua peke yangu. Nikasababisha hasara kubwa. Tulivyokutana kule kuelekea Arkaba, nikahukumiwa kwamba nimefanya dhambi isiyosameheka na Lucifer. Na tayari nilisomewa maandiko kama ya Biblia. Maandiko yale yalikuwa yanasema mwana wa Adamu hana budi kusalitiwa na mtu aliyejifanya ndugu yake, lakini ole wake yeye amsalitie mwana wa Adamu, maana tangu sasa atafungiwa jiwe la kusagia shingoni, na hapo anguko lake litakuwa kubwa, na ndipo atakapokwenda kuvuna alichokipanda. Wakati huo tulikuwa tumekalia mikono ya binadamu kama viti vya kilinge. Sasa sheria ya hiyo hukumu ikisomwa, mikono inayoshuka basi wewe umepona, ila ikipanda juu wewe unakufa. Baada ya kusomewa hiyo hukumu, mimi niliyokuwa nimeikalia ilipanda, tukajipata tuko 250 wa kilinge changu cha Majuzi White Craft. Ikaonekana watu 250 tunakufa, na tayari foreni ikaanza. Mtu wa namba 1 mpaka 200 kama na 10 hivi walikufa. Naona hivi nikiwa na mimi sasa nakaribia kufikiwa. Nakumbuka niliongea neno moja sasa la kibinadamu kwa uchungu, nikasema, wewe Yesu kafiruna, wewe ndio umeniponza. Sasa kama unanipenda niokoe, na kama hunipendi nakufa. Nikaanza kulia kwa uchungu nikimchukia Yesu. Hapo nilisikia radi ya ajabu. Ile radi inakuja na moshi wa bluu unazunguka kwa kasi sana. Sauti yenye benzi la kiume yenye ukali ikaniita kwa jina langu la kuzaliwa, Amieli. Nikashangaa naitwa Amieli, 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 nifuate. Pale pale akili yangu ya kule ikapotea. Nilikuja kujikuta niko duniani, kichwa nimeingiza chooni. Nainuka hivi nakuta ni duniani, naangalia hivi ni kwenye kajumba, nikaona upenyo wa kupita, nikaruka, nikakuta niko nje. Nataka kukimbia, kumbe ni guest house. Mwenye ile guest na yeye Freemason ni batani tatu. Akaniona akasema, kumbe ni wewe Seya Kabulalo, utakaa hapa kwangu kwa muda wa siku 7, nikurudishe kuzimu, nikuombee msamaha. Nikakaa hapo kwake kwa miezi 3 nikiwa naroga. Wakati naendelea kuroga, siku moja wakatokea walokole wanakwenda kuhubiri Injili. Roho Mtakatifu akawaonyesha majini niliyokuwa nayo, maana nilikuwa naroga miungu fulani pale ya ushindani ili tupate makahaba wakuja kuzini gesti. Wakati naloga nilikuwa na mnara wenye majini 10. Wale warokole wakasema, lile jini, lile jini, Bwana akukemee. Majini Sharifu, Husna, Muzamili na Kaimu yakanichukua yakanirudisha kule chooni. Nikaanza kula kile kinyesi. Baadaye yakaniambia yale majini Mahusna kwamba makafiri wameondoka, kaendelee na kazi yako. Kumbe yamenidanganya, sikujua walokole wapo. Nilivyorudi kukutana nao wakasema kwa jina la Yesu, nikadondoka chini. Wakakemea mpaka vikatoka. Nikapata fahamu. Wakaanza kuniuliza, wewe ni nani?
Sijui kuongea lugha yangu, nilishasahau Kiswahili. Mtu akisemesha naelewa, ila mimi kumjibu naongea orima gavye oreko sekete kwa kunywegera. Nikawajibu orima gavye zakata kwa kunywegera nyale kateka la lumpa ne stasa ya kabula lo. Akasema mmoja akasikia Katekera, kumbe baba anamjua. Akampigia simu baba, kuna jamaa hapa tumekamata limwehu linasema ni Katekera, njoo uone. Mzee akasafiri kuja kuona. Hakunijua alipofika, maana nywele zilikuwa zinafika huku na nimevaa ngozi ya mtu hapa, makucha marefu, ninanuka kinyesi. Hakunijua. Akaanza kuliuliza, wewe ni nani? Sema kwa jina la Yesu. Nikaongea lugha yangu hiyo, hawakuelewa. Mwisho alikuwepo mdogo wangu anayenifuata, amekuja na baba, akamnyang'anya baba fimbo, akaanza kufanya hivi nywele zangu, akakuta ninafanana na baba hapa. Akamwambia baba, huyu ni kaka Amieli. Ndio baba akanijua sasa kama ni mimi. Alipoanza kulia, fahamu zangu zikafunguka. Bwana asifiwe sana. Kesho nitaendelea. Simama juu. Simama juu. Kwambie Yesu mwenye huruma yupo hapa. Yupo hapa. Wakati watu wanaanza kufunguliwa, hebu nitazame mimi sasa. Nitazame mimi tu. Bado Yesu ana neno kwa ajili yako. Nitazame mimi. Uko mahali hapa, umeishi maisha kwa wasiwasi kwa muda mrefu sana. Umekamatwa maisha. Hatima yako imevurugwa na shetani. Unaishi maisha ambayo huelewi. Unateswa, hauna ramani. Lakini nataka nikwambie hivi, yupo Yesu. Usichelewe, yupo Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, akasema yote yamekwisha. Na maandiko yamesema kwa kupigwa kwake sisi tumeshapona. Leo ukiamua kumpokea Yesu, hakika hautarudi kama ulivyokuja. Unarudi na muujiza wako. Nataka nisiseme mengi sana, maana nimeshahubiri. Ukiwa upo hapa unatamani kumpa Yesu maisha, unahitaji kuokoka, inua mkono wako juu namna hii. Inua. Anayeteseka ni wewe, na unayejua unavyoishi ni wewe, na mlango ukifunguliwa hakuna awezaye kuufunga. Nafasi hii iko wazi kwa ajili yako. Inua wewe unayetamani Yesu aingie ndani yako, awe Bwana na Mwokozi wako, ageuze historia ya maisha yako, hausionewe tena na shetani. Inua tu. Asante. Ukiwa umeinua hivyo hivyo mkono wako, hebu niombe usogee hatua ya mbele hapa zaidi. Sogea hapa mbele. Watoto muwe upande wa kushoto huku, na watu wazima muwe upande huku niliko. Na wale walimu wa watoto, wale viongozi wa idara za watoto, naomba muwe upande huu. Na wale timu ya waombaji na wainjilisti, watumishi wa Mungu na watumishi wale wa Mungu, tuzunguke hawa watu waliokuja kumpa Yesu maisha. Hakuna nguvu ya mateso itakayo survive ndani yako. Yesu anayekuokoa anakuponya na magonjwa, anakuondolea na mateso yote. Mwana wa Mungu Yesu akikuponya anakuweka huru, na akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Mimi Amieli, tangu nilipookoka nimewekwa huru, tena huru kweli kweli, na kuhakikishia hautajuta kuokoka, hautajuta. Na usiseme labda kesho, usingoje kesho, ya kesho hatuyajui. Anayeyajua ya kesho ni Mungu mwenyewe, ila leo ya iko uwezo wetu, ni nafasi yetu kumpa Yesu maisha. Asante. Naomba nisikulazimishe kuokoka wala nisikubembeleze kuokoka, kwa kuwa kuokoka ni neema, ni neema. Moyoni mwako unasikia kuokoka, Njoo uokoke, njoo, njoo uokoke. Nafasi hii ni kwa ajili yako. Njoo uokoke. Asante, asante. Sasa weka mkono wako kifuani namna hii, alafu funika macho yako. Niombe mtumishi wa Mungu Kazimoto, ongoza watu hawa sala ya toba.
Rudia maneno haya, wewe uliyefika mbele, sema asante Yesu kwa kunipenda, kamtuma mtumishi wako akahubiri injili hii, nami ninaiamini. Ulikufa kwa ajili yangu, uliteswa kwa ajili yangu. Jioni ya leo, kwa hiari yangu mwenyewe ninaamua kuokoka, kuachana na shetani na dhambi. Na jioni ya leo, ee Yesu, ingia moyoni mwangu, unifanye upya, unisamehe dhambi zote nilizozitenda tangu kuzaliwa mpaka leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunisamehe na kupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa ninatangaza nimeokoka, nimesamehewa. Shetani hauna mamlaka juu ya maisha yangu. Dhambi haina nguvu tena juu ya maisha yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na unaniponya jioni ya leo. Amen.
Haya, funika macho. Nataka nimwite Roho Mtakatifu sasa. Wagonjwa wote sasa mnaponywa. Hata kama uko barabarani unapokea uponyaji. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, asante kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Asante kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante kwa ile damu iliyomwagika msalabani ikafanyika ondoleo la dhambi, ikatukomboa dhidi ya nguvu ya shetani, dhidi ya roho za uharibifu, dhidi ya agano la shetani, dhidi ya kamba za mauti, dhidi ya kazi za shetani, katika jina la Yesu Kristo. Kwa huo uweza wa jina la Yesu, kwa huo uweza wa Roho Mtakatifu, kwa hiyo mamlaka ya jina la Yesu, ninakuita sasa Bwana. Najua uko mahali hapa, najua uko Roho Mtakatifu hapa. Hii ni saa yako ya mashetani. Haya, achia watu hawa, achia, achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu, achia, achia wana wa Mungu, achia, achia kwa jina la Yesu. Hizo kamba za mauti, kamba za mauti, kamba za mauti, haya, katika, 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 katika roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso, maagano ya uchawi, maagano ya uchawi yanavunjika, maagano ya uchawi yanavunjika, mihuri ya wachawi inavunjika. Funika, funika, waachia watu hawa. Maagano ya umasikini, roho ya wizi wa kichawi ulioshika uchumi na mali za watu hawa, ulioshikilia familia hii kwa roho ya umasikini, ulioshika ndoa hiyo, ulioshika watoto hao, ulioshika wazee hao, kwa jina la Yesu. Haya ni saa yako, achia nawe, achia, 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 pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uweza sasa, uweza wa Roho Mtakatifu, uponyaji wa nafsi, uponyaji na urejesho. Hakuna laana itakayosalia ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 ninatangaza ukombozi na ushindi katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu, ninakusihi neema ya kusimama katika wokovu kwa watu hawa uliookoa ni wewe. Wasimamishe kwenye utukufu wako, wasimamishe kwenye haki yako. Wewe uliyetuokoa sisi kwa thamani na gharama. Yesu, ni neno dogo kuwaokoa watu hawa. Ninatangaza wokovu, natangaza uponyaji, natangaza muujiza, natangaza ukombozi, natangaza msamaha wa dhambi, natangaza uzima, natangaza ushindi kwa jina la Yesu Mwokozi. Ninakiri operation hii ya Roho Mtakatifu, na sasa watu hawa ni huru, watu hawa ni huru kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Haleluya, amen. Bwana akubariki, Bwana akuweke huru. Sasa hebu niombe nyinyi mliompokea Yesu hapa sasa, naomba mnisogelee karibu kidogo. Yes, naomba mnisogelee, mliompokea Yesu msogelee. Hata na wale wanaoombewa huko ndani wakifunguliwa, naomba waje huku tunakoelekeza sisi, maana mtu akishalipuka hana wokovu sahihi. Yesu wokovu wako huko nyuma, naomba unisogelee tu, usiogope. Wewe sasa ni familia.